Ile maneno ya Jirongo kununua watu. Siku hizi Kindiki nyumbani kwake na Karen delegates kwa sababu wameona vile, na niwaambie, we are not far. Look at public universities in this country, karibu zote zinaangamia. Unaangalia chuo kikuu hivi unashindwa, what kind of an institution is this? Moi University ilikuwa imefungwa kwa kukosa fedha, hata sijui kama imefunguliwa. Sincerely, without putting education to the center of our plans, where are we going as a country? Eh? Tukiendelea na hii serikali, I'm now theoretically and practically doing devolution. Hii serikali ikienda miaka hiyo imebaki, muiongeze devolution, Kenya itaisha, hakutakuwa na kitu. Ukuja hapo niambie, nchi yoyote duniani inafanywa maendeleo na what we are doing currently, calling delegations 10,000 of them, each 10,000, that is 100 million. Na unaendelea hivyo, unaendelea. Nimeona maneno ya bodaboda, I'm sure one of nimeona some here. Hawa vijana wetu wa bodaboda, kuna program wanatembea, wanafanyiwa harambee na zinaletwa kama 200 ama 300 zinawekwa hapo for display. But then for you to get that motorcycle you must deposit 5400 with KCB. Ukipata hiyo bodaboda on a daily basis you must charge that bodaboda almost 100 shillings. And on a daily basis you are supposed to repay that boda boda 180 shillings. And you are supposed to pay that boda boda na miaka 2. When you calculate that money, wewe mtu ya bodaboda, by the time unamaliza kuilipa, you have already paid almost four times the cost of that motorcycle. Sincerely, I'm sure if the third president of the Republic of Kenya today, Emilio Mwai Kibaki, woke up, angependa kurudi alale from what he is seeing.
Kamata mic, kamata mic. Chukua mic mpaka.